Basi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo, ningependa tena na tena nikukaribisha tena katika kipindi chetu cha Arise and Shine. Kipindi chetu cha Arise and Shine ni kipindi kinakujanga kututia nguvu, ni kipindi kinakujanga kututia moyo, ni kipindi kinakujanga kutuinua, ni kipindi ambacho kinakujanga kututoa ile level tuko tuende level nyingine. Na ni kipindi ambacho huwa kinasaidia watu wengi. Kipindi cha Arise and Shine huwa kinatia moyo na kinasaidia pia na kuinua wanalika, hata wamama, hata wazee pia, hata wale ambao ni wa Sunday school, wale ambao ni teenager. Basi popote ulipo, ningependa ukaweze kuunganika pamoja nami katika kipindi hiki chetu cha Arise and Shine. Ni kipindi cha kutubariki, ni kipindi cha kutu revival, ni kipindi cha kutubadilisha. Na kabla tuanze kipindi chetu, napenda tukaweze kuomba, alafu baada ya hiyo tutaweza kwenda kuanza. Tuombe. Baba Mungu, ni asante kwa sababu ya leo Bwana, kwa ushindi wako Baba, nakushukuru kwa neema yako Baba. Naomba tunapoenda kuanza kipindi chetu cha Arise and Shine siku ya leo Baba Mungu, kisaidie mpendwa mtazamaji huyu anayetazama Bwana, popote alipo, akiwa Kenya na akiwa nje ya nchi ya Kenya, Baba mbariki na mkumbuke na mtie nguvu, badilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo, na muinue Bwana, umtendee kile alichohitaji, umpe Bwana. Nipe Bwana nguvu na unisaidie na uniwezeshe katika mafunzo haya. Naomba Bwana mabwana ukaweze kuponya moyo wa mtu na kutia mtu nguvu popote walipo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, sema amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo, nimesema ukiwa nje ya nchi ya Kenya na ukiwa hapa Kenya, napenda tu nikukaribishe tena na tena ukaweze kusonga mbele pamoja nami katika kipindi hiki chetu. Hapo nyuma nimekuwa nikiongea na nikizungumza juu ya kutii wazazi na nikawa naongea tena pia juu ya kuheshimu, kutii na kuheshimu. Na nikasema kwamba baada ya kutii wazazi na kuwaheshimu wazazi, Mungu anasema atakuongezea miaka mingi ukishafanya hivyo. Ila usipotii wazazi na ukose kuwaheshimu, uendelee na kuwadharau wazazi wako, hiyo miaka kuliko Mungu akuongezee, Mungu anaipunguza hiyo miaka. Na ikipunguzwa, ndiyo unaona watu ama wanalika wengi wanaondoka katika dunia kwa sababu miaka yao imepunguzwa, maana kuna laana iliachiliwa katika maisha yao na wazazi kwa sababu ya kukosa kutii wazazi wao, kwa sababu pia tena ya kukosa kuwaheshimu wazazi wao, na wakaingiwa na kiburi, na wakaingiwa na kusema mimi ninajua sana, wakajiona wanajua sana kuliko mama yao na kuliko baba zao, na wakajiona wanajua zaidi kuliko wale waliowazaa. Hapo ndipo kunalo tatizo. Pengine wewe ni youth, wewe ni teenager, wakati ambapo unakuta kwamba mzazi wako anakuongelesha, anakuambia wachana na bad company. Mama anakuita, anakukalisha chini, anakuambia msichana wangu, kijana wangu, hii group nimeichunguza nikaona si group mzuri, wachana nayo kabisa mwanangu. Mwanangu tulia, mwanangu sikia kile mimi nakuambia, mwanangu nisikilize, mwanangu sikia maneno ninayokueleza kama mama yako na kama baba yako, mwanangu nisikilize. Naona Teenager wengi na youth wengi wanakataana na hayo ya mama na ya baba, na baadhi yao unakuta wanajishika hapa kwa kiuno, wanaambia wazazi, kama ni msichana anaambia mzazi wake wa mama, anaambia mama, nitakufanyia, nitakupiga, tamara mimi mama, mimi nimekuwa mkubwa kuliko wewe, ni kama wewe, mimi ni kama wewe, mimi nimekuwa kiwango kama wewe, hata mimi ni msichana, mara mimi ni Gen Z, vitu mingi sana. Kijana naye anasimama anakunjia bwana baba yake ngumi, anakunjia baba yake ngumi, anataka kumpiga, anamchukulia hata kiboko ama fimbo, anataka kupiga baba yake. Kwa sababu ya nini? Sababu baba amemuonya, amemwambia ile grupu uliyoingia ndani yake si nzuri mwanangu, hiyo grupu si nzuri mwanangu, achana nayo. Napenda tu niendelee kuzungumza na wanalika wale nilikuwa nimesema pale, wale nitaongea na wao, naendelea kuongea na wao mpaka sasa, na teenagers wale ambao wanaonisikiza. Najua mnanitazama tu, najua mnaniangalia tu, najua mnaniwatch, najua teenager na youth. Hapo niweke mkazo kwenyu nyinyi, teenager na youth, hapo niweke mkazo kwenu. Usione umekuwa mkubwa, umefikiwa kiwango fulani, ukaanza kuona ni kana kwamba wewe unatoshana na mama yako. Usione umekuwa mkubwa ukajiona eti wewe unatoshana na baba yako ama na mama yako. Mama aliona kuliko wewe, anaona mbali kuliko wewe, na mama anajua mengi kuliko wewe. Nikusaidie free bila malipo, nikusaidie free bila malipo, ila upende ama usipende. Heshimu baba yako na mama yako, watii, sikiliza maneno wanayokuambia. Wachana na bad company mwanangu, wachana na wale wasichana nimewaona pale wakivalia manguo inakaa hivi na hivi. Wachana na wale vijana wanavalia manguo ya kusaga inakaa hivi na hivi. Stop kutembea na hiyo kikosi ama hiyo group mwanangu.